Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Februari 20, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapo nyumbani, baada ya kupoteza mechi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca kwa kuchapa magoli 3-0 katika uwanja wake wa nyumbani, klabu ya Simba imeomba radhi mashabiki wake waliohudhuria kwenye mchezo huo. Taarifa ya Simba iliwashukuru mashabiki kwa kujaza uwanja, wakisema wanaamini wamejifunza na wanaimarika kwa kufanyia kazi mapungufu, hivyo wamewaomba waendelee kuipa ushirikiano timu yao. Simba sasa inaburuza mkia kwenye kundi C wakiwa na alama 0 na magoli 4 ya kufungwa, huku Raja Casablanca wakiongoza kundi hilo wakiwa na alama 6. Mchezo unaofuata wa Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika wataumana dhidi ya Vipers FC ya Uganda tarehe 25 ya mwezi huu. Wawakilishi wengine wa Tanzania kimataifa, klabu ya Yanga imerudisha matumaini ya kufanya vizuri katika michuano ya CAF baada ya kuwalaza TP Mazembe kwa magoli 3-1 na kusogea hadi nafasi ya tatu, huku wakilingana alama na TP Mazembe walio nafasi ya pili wakiwa na alama 3, lakini Mazembe wanakaa nafasi ya pili kutokana na kuwa na magoli mengi ya kufunga. Mazembe wamefunga magoli 4 hadi sasa, 3 dhidi ya Real Bamako na 1 dhidi ya Yanga, huku Yanga wakifunga magoli 3 pekee. US Monastir ndo wanaongoza kundi D wakiwa na alama 4 baada ya kutoka sare na Real Bamako katika mchezo wa pili. Mchezo unaofuata katika kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga watasafiri kwenda nchini Mali kucheza dhidi ya Real Bamako Februari 26. Sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililosema taja jina la uwanja wa nyumbani wa klabu ya Ihefu. Na jibu ni jina la uwanja wa nyumbani wa klabu ya Ihefu ni Highland Estate. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Isaya Cosmas, Bernard Tumaini na Frank Mapunda. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema andika kirefu cha neno CAF kwenye soka la Afrika. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mwili wa winga wa kimataifa wa Ghana Christian Atsu tayari umewasili nchini kwao Ghana kutokea nchini Uturuki alipofariki dunia kufuatia tetemeko la ardhi lililoikumba nchi hiyo Februari 6 mwaka huu. Atsu aliyekuwa akichezea klabu ya Hatayspor ya nchini Uturuki alifunikwa na kifusi cha jengo alilokuwemo na mwili wake kupatikana siku 11 baadaye. Wizara ya Mambo ya Nje wanashirikiana na familia yake, chama cha soka cha Ghana na balozi wa Uturuki nchini Ghana kusimamia zoezi la mazishi ya nyota huyo. Atsu aliyekuwa na umri wa miaka 31, Februari 5 alifunga goli lake la mwisho kati ya magoli 33 aliyofungia Hatayspor kwenye ligi kuu ya nchini Uturuki saa chache tu kabla tetemeko hilo kutokea. Na licha ya kutumia pesa nyingi zaidi za usajili kuliko klabu nyingine yoyote barani Ulaya msimu huu, klabu ya Chelsea sasa imeshinda mechi 2 pekee kati ya mechi 14 zilizopita katika michuano yote baada ya kuchapa goli 1-0 na Southampton. Kocha wa klabu hiyo Graham Potter amesema watu wanadhani yeye ndio tatizo sababu hawapati matokeo mazuri, lakini hawezi kuwazuia wasitoe maoni yao. Chelsea imesalia katika nafasi ya 10 wakiwa na alama 31, huku Arsenal wakirejea kileleni mwa ligi hiyo baada ya ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Aston Villa, huku Manchester City wakilazimishwa sare ya goli 1-1 na Nottingham Forest. Kwenye touchline leo tunaangalia michezo ya pili ya hatua ya makundi ya wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya CAF barani Afrika.
Ebana, Yanga wamepata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe ikiwa ni mchezo wa pili hatua makundi kombe la shirikisho. Lakini pongezi kubwa ukiondoa wachezaji, kocha Nasreddine Nabi amezungumzwa sana nini baada ya ufundi wake kumlipa. Amemuintroduce Bakari Mwamnyeto eneo la beki kutokana na kimo, amekuwa na game nzuri. Bangala eneo la kiungo mkabaji naye amekuwa na game nzuri, pamoja na Mudathir Yahya kiungo mshambuliaji naye amekuwa na game nzuri, ikiwemo kufunga bao la pili. Lakini wameweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuifunga Mazembe hapa nchini Tanzania, rekodi ambayo ilikuwa imedumu kwa muda mrefu, bila kusahau kupata milioni 15 kwa sababu ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan alisema kila bao moja atanunua kwa milioni 5. Kwa hiyo kila laheri Yanga kuna michezo inayofuata. Kwa ujumla kila laheri wawakilishi wa Tanzania michezo ya kimataifa.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.